Sifa za mtu mwenye moyo uliopondeka ni mtu aina gani? Utajuaje kama wewe umepondeka? Namba moja, unakuwa mnyenyekevu. Andika sifa ya mtu mwenye moyo uliopondeka. Namba moja, anakuwa mnyenyekevu. Andika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 34. Sifa za mtu mwenye moyo uliopondeka, namba moja nimesema mnyenyekevu, Mithali 3:34. Alafu kuna Mithali 11 mstari wa 2. Alafu kuna Mithali 16 mstari wa 19. Alafu kuna Mithali 29 mstari wa 23. Alafu kuna Yakobo 4:6. Narudia, sifa za mtu mwenye moyo uliopondeka. Namba moja, moyo uliopondeka una unyenyekevu. Na nikakwambia unyenyekevu unapatikana kwenye Mithali 3 mstari wa 34. Nikasema Mithali 11 mstari wa 2, na Mithali 16 mstari wa 19, na Mithali 29 mstari wa 23, na Yakobo 4:3. Sasa zingine utakuwa unaandika kadri tunavyozidi kusoma. Tuangalie Mithali 3 mstari wa 34. Mithali 3 mstari wa 34. Neno la Bwana linasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Unyenyekevu ni mlango ama ni dalili mojawapo ya mtu ambaye moyo wake umepondeka. Kwa hiyo Mungu huwadharau wenye dharau, wale ambao kuna watu wanadharau, wewe acha kabisa. Mungu naye huwa anawadharau, lakini huwapa, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 11 mstari wa 2. Mithali 11 mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Unyenyekevu. Kimwona mtu hana unyenyekevu kwa wenzie, hana unyenyekevu kwa walio chini yake, hana unyenyekevu kwa mamlaka zilizo juu yake, ana kakiburi fulani, haambiwi akasikia, akisemwa kidogo anasusa, huyo wala usipambane naye, hana unyenyekevu. Manake moyo wake haujafinyangwa bado, hajapondeka. Mtu aliyepondeka ana unyenyekevu sana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari wa 19. Mithali 16 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, mstari wa 19 katika Mithali sura ya 16, anasema afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Manake hata watu wenyewe hawezi kukaa na mtu mwenye kiburi. Mimi ndo nishasema bwana, mimi ndo nishamwambia. Ajikuta bosi bosi kitu gani? Ala, wakiitwa mabosi wanaye bosi. Wapo watu wenye viburi, hataki kuelekezwa ofisini. Tena ukimkuta ni mzoefu wa kazi. Na ndio maana kuna baadhi ya kampuni hawaajiri mtu ambaye ameshazoea, ameshakuwa expert kwenye kazi, wanaojua sana au aliyesoma sana. Wanajua anayesoma sana atatusumbua. Kwa mfano hata mimi na Dani, nakumbuka mwanzoni kabisa nilikuwa namwambia Dani, nitafutie wapiga vyombo wa kanisani, lakini usiniletee wanaojua sana. Nitafutie waimbaji, lakini usiniletee wanaojua sana. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia wanaojua sana wana viburi sana, mimi siwataki. Unyenyekevu wanakuaga hawana, hawatakagi kuelekezwa, hawataki kufundishwa, much no. Hata Mungu ndivyo alivyo. Na ndio maana Mungu wakati mwingine hatumii wanaojua, Mungu anatumia wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu na ukiwa tayari, Mungu anakutumia. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu anabarikiwa sana, lakini ukiangalia hata kufundisha kwake hafundishi sana.
Kuna watumishi hawafanyi miujiza kabisa wala hawaombei, lakini wana kibali. Nyuma yao kuna unyenyekevu. Kuna watu wanaimba kawaida, wapo jamani kwenye platform zetu hapa Tanzania, waimbaji wakubwa wenye majina hawaimbi sana, kawaida sana, lakini fuatilia wanavyotembea na kijiji. Kibali walicho nacho sio cha nchi hii. Kwa nini? Moyo wa unyenyekevu. Kuna watu wanaimba mpaka kero. Yaani kuna mtu anaimba mpaka unajiuliza huyu jamani Tanzania haijamjua tu. Anaimba lakini ndo kang'ang'aniwa hapo hapo, hatoboi. Kwa nini? Unyenyekevu kapigwa. Alafu unashangaa kwenye platform unaangalia unamuona. Ningewataja majina ambao wanaimba kawaida lakini si sawa. Ila baadaye waimbaji mkiniuliza nitawatajia. Naambia yule anatembea na neema ya Bwana. Na akiimba watu wanafunguliwa. Angalia anavyoimba, sauti yake ya kawaida kabisa. Hana high pitch, anaimba low pitch, kawaida kabisa. Akiimba yeye anaimba sauti ya kwanza tu ya kawaida. Lakini anapepea na kijiji namna hii. Ana maisha kupitia huduma yake. Alafu kuna watu wanaimba, kuna vijana wanacheka hii mashine. Unasema huyu sasa mbona hatoboi? Anakosea wapi? Sio kukosea. Fuatilia maisha yake nyuma yake. Unakuta hamheshimu mchungaji wake. Anaweza kaacha ibada kanisani akaenda kupiga gigi. Anaenda kupiga huduma za hela. Mchungaji analalamika, waimbaji wako wapi? Hawapo. Analalamika, we dogo anapiga gigi mahali. Kwa laana za mchungaji anavyozidi kulalamika pale, hata kama hatakutamkia kwamba umelaaniwa, akishanungunika kadri anavyokulalamikia mbingu zinafunga. Zinafunga. Manake mchungaji anapokulalamikia kwa habari ya madhabahu, mchungaji ni mfanyakazi wa Mungu. Wewe ni mfanyakazi wa Mungu. Ile kazi sio ya mchungaji, ni ya Mungu. Umeacha kazi ya Mungu imedolola ama imeharibika, Mungu anakasirika, mbingu zinafungwa. Ndivyo ilivyo kwetu sisi pia watumishi, walimu wa semina. Kwa sababu mimi nilianza kwenye ualimu wa semina kabla sijawa mchungaji. Tumekutana na walimu, unaenda mahali kwenda kufundisha semina, alafu unafika, niliwahi kwenda sehemu moja inaitwa Ushirombo huko kijijini sana. Walivyonipa mwaliko wa kwenda, mimi nikakata tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi. Kwa nilivyofika, nimefika airport. No, nilienda kwa basi kwa sababu nilikuwa na vifaa. Ila nikapata mtu wa kurudi navyo vifaa, mimi nikakata tiketi ya ndege ya kurudi. Sijui kawaje wakapata taarifa kwamba ninarudi na ndege. Tiketi ya ndege, kwa sababu nilienda kupandia, tiketi yangu ilikuwa inatakiwa nikapandie wapi kule panaitwa Chato. Kwa hiyo wakapata taarifa tiketi ya ndege inagharimu kama shilingi 450,000. Lile kanisa nililoenda watu bado wanatoa shilingi 100, shilingi 200 sadaka. Na mwalimu wa semina, si unajua kwa mifumo ya kanisa lazima wakubariki ili waachilie baraka pia. Walisikia vibaya sana. Wakaangalia fedha walio nayo na kiwango cha watu wao wanaweza kutoa fedha ni kiwango gani. Wakasikitika kweli kweli. Wakaanza kuniogopa. Baadaye wakaamua kuniita pembeni. Wakaanza kunihadithia kisa cha mtumishi mmoja mwalimu. Sasa sijui ili ilikuwa ni defense mechanism au ni nini, lakini walinihadithia kisa cha mtumishi mmoja ambaye yeye alikwenda pale, na ni kweli hiyo taarifa haikuwa kwamba wananitengeneza, no, ilikuwa ya kweli. Wakasema kuna mtumishi mmoja alitokea Mwanza akawa ameenda, ni mwalimu wa semina. Alivyofika yeye kafundisha, baadaye hawakuwa wamezungumza, kwa sababu sisi waga hatuzungumzi kwamba mtanilipa kiasi fulani ndo nifanye kazi. Nafanya huduma hii, ni sadaka yangu, na sadaka haipangwi. Kitakachopatikana kwa ajili ya ufalme wa Mungu basi ni hicho hicho ndicho Mungu amekusudia, lakini hatufanyi biashara. Basi sasa kumbe waliamini watumishi wote ni hivyo. Kwa wakawa wamemwalika yule ndugu Piga semina hawajamwambia, wamemaliza wakampa bahasha, akaifungua ile bahasha pale pale, akakuta bukubuku nyingi sana, na alivyohesabu ile hela, hela ilikuwa ni ndogo mno. Jamaa aliwarushia ile hela, akamwambia mimi hamwezi mkanipa hela hii ndogo namna hii, nimesusa, niachieni tu niondoke, ninayo nauli ya kurudia. Aliwanyong'onyesha sana. Ndipo wakaniuliza, mtumishi, tuambie mapema tujue baada ya huduma tukulipe shilingi ngapi. Jibu nililowaambia mimi, nikawaambia kama mtataka kunilipa mimi, hamtaweza kunilipa. Huduma yangu hamna uwezo wa kuilipa, na hakuna mwanadamu anaweza kununua huduma yangu. Hakuna fedha inaweza ikanunua huduma yangu. Wakaogopa zaidi, wakajua sasa labda ni mamilioni ya fedha. Nikamwambia sijaja kufanya biashara na sijaja kwenye ajira, sijaja kwenye kazi. Ningekuwa nataka kazi, mimi nina professional yangu, ningeacha kumtumikia Mungu nikaenda kutafuta ajira mahali. Nikamwambia mimi nimekuja kwenye huduma. Kwenye huduma kitakachotokea Mungu amebariki, ndicho hicho nitaondoka nacho na nitawabariki. Kweli tumemaliza semina, wakapata sasa furaha. Ingawa walichokipata tena hawakuamini, kikawa kidogo zaidi ya matarajio waliokuwa na. Wakaleta ile sadaka wakiwa wananyong'onyea. Walinikalisha kikao cha kuzungumza na mimi karibia nusu saa. Wameniweka pembeni, wananikanseli kabla ya kunipa ile bahasha ya sadaka. Tumishi, sasa unajua hapa ni huduma tu lakini huko kwenu unajua hapa ni nyumbani na nini, na siku nyingine tunaweza tukakuhitaji. Sasa baadaye tena wanaangalia na bana, mpe tu na nini. Baadaye nikamwambia semeni, mbona kama mnazunguka sana? Wakaniambia bana, tuwie radhi, sadaka yetu ni kidogo sana, haifiki hata matumizi yako ya njiani na nini. Nikamwambia sikilizeni, kuna sehemu tuliwahi kwenda kwenye huduma na tukafika tukasaidia ujenzi, tukajenga, tukachangia pia harambee za ununuzi wa vyombo, tukafanya na mambo mengine, na tukaondoka bila hata nauli kupewa, tukarudi na nauli yetu. Nikawaambia nimefundishwa kumtumikia Mungu. Mungu akiamua kunibariki atanibariki. Huwezi amini, huwezi amini. Nikaipokea ile sadaka. Nilikuwa nina ratiba ya kurudi Dar. Nilivyofika Dar, baadaye nilienda Dodoma. Nikiwa Dodoma, ile sadaka ya kwao walionipa ilikuwa ni kidogo kweli, lakini huwezi amini, nilivyoenda Dodoma nilikaa nafikiri ni mwezi mmoja. Fedha ambayo niliondoka nayo, nilibarikiwa nayo, ilikuwa ni fedha ya kununua viwanja viwili. Kwa nini? Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, Bwana ndiye anajua mahali gani atakubariki. Watu wengi hawajui namna ya kunyenyekea. Si hata nimeanzia wapi mpaka nikafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtumishi yoyote au mtu yoyote wa madhabahuni, ukitaka kujua huyu amepondeka, tafuta unyenyekevu kwenye huduma yake. Tafuta unyenyekevu. Ukikosa unyenyekevu, huyo sio genuine, sio mtumishi wa Mungu. Lipewe sifa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujawahi kuona mtumishi anasimama mbele zako anakuambia mimi ndo niliyekuponya, njoo nikuombee? Au wengine hawasemi njoo nikuombee, anakuambia njoo nikuponye. Wewe umponye wewe nani bwana? Hakuna mwanadamu anayeponya mtu. Sisi ni kama mlango wa uponyaji. Mungu anatutumia kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchungaji anayeponya watu, wala hakuna nabii wala mwinjilisti. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote mwenye uwezo wa kuwaponya watu, isipokuwa sisi ni vyombo tunaotumika kuponya watu. Tunatumika. Anayeponya ni Mungu. Sema amina. Nisikilize, hata wewe unapokuwa unalima mazao, ukivuna hautalisifu jembe. Ingawa jembe limetumika, jembe linatumika. Sisi ni kama majembe. Tukizingua, Mungu atainua jembe jingine atalitumia. Kwa wakati mwingine viburi viondoke kwa watumishi wa Mungu, kuanzia wahubiri mpaka waimbaji, wale watu wa madhabahuni.
Kuna mwimbaji aliyewahi kususa kwenye ibada kanisa likafungwa? Utasusa, injili itaendelea, watakuja wengine wataendelea. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua, wengi sana wamefeli kwenye eneo la unyenyekevu, mioyo yao haijapondeka. Sasa ulishawahi kujiuliza, unakwenda kusali kwenye kanisa ambalo mchungaji hajapondeka, ana kiburi, waimbaji hawajapondeka, wazee wa kanisa wana maisha mazuri, kwa hiyo wana kiburi fulani, kwa sababu wana vigari wamepaki nje, wana vielahela, wana kiburi hatari. Afu ndo wanakuandalia ibada, unyenyekevu zero. Wao wenyewe kuja ibadani wanakuambia unajua tuko busy, unajua maisha tuko busy. Wakiingia kanisani wanaangalia sana namna hii, leo tumechelewa sana. Oya, hilo sio kanisa, kimbia. Hiyo ni SACCOS au ni kampuni au ni kikundi cha watu. Kimbia, tafuta mahali ambapo watu mioyo, kuanzia mchungaji, waimbaji, waumini wamepondeka mioyo. Kwa sababu sio swala la miujiza tu ninachozungumzia, ni swala la udhihirisho wa Mungu kwenye ibada. Kwa sababu ni wangapi waliowahi kukutana na miujiza ya Mungu lakini hawakukutana na Mungu? Amepata muujiza leo lakini baadaye ugonjwa ule ule unamuua. Haujawahi kuona? Wengi. Amepata muujiza leo lakini hauvuki. Kwa sababu ni rahisi sana kukutana na nguvu za Mungu, kukutana na upako wa Mungu, kukutana na miujiza ya Mungu, lakini usikutane na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kukutana na Mungu mwenyewe kuna gharama. Gharama inayoitwa unyenyekevu, inayoitwa kupondeka. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unyenyekevu ndio ibada. Unyenyekevu ukikosekana kwenye kanisa, ibada imekufa. Hata kama mtaimba mpaka ulimi watoke mpaka hapa, kama unyenyekevu haupo, ni makelele mbele za Bwana. Kama hauna unyenyekevu wa ndani. Unajua mara nyingi tunajinyenyekezaga tukijua sasa hivi ibada imeanza, tukitoka pale unyenyekevu unaondoka. Kwa mfano, ninapata shida sana na watu ambao wanafanya matendo mema wakati wa kufunga, wanafanya wema wakati wa kufunga, alafu muda wa kufunga ukiisha wanarudia mabaya. Alikwambia kwamba Mungu anaonekana wakati wa kufunga tu nani? Aliyekwambia kwamba unatakiwa kunyenyekea sana na kufanya mapenzi ya Bwana wakati wa kufunga kwako tu nani? Na kuna watu wengi utakuja kufuatilia, baada ya kumaliza huo mfungo, siku hiyo hiyo ya sikukuu wanamaliza mfungo kwa dhambi, wanafungulia kwa uzinzi, wanafungulia kwa mambo ya ajabu. Utasema mtumishi, imekaaje? Ndio ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafanya kazi bure kwa sababu maandiko yanasemaje? Heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Si ndio? Manake kama umefunga vizuri kwenye Kwaresima hii, alafu siku ya Pasaka yenyewe ukatenda madhambi kama yote, ukalewa, ukazini, ukapola, ukafanya vurugu, manake ule mwanzo wako wa kufunga wote unafutwa, unakuwa hauna maana, unakuwa umeshinda nini? Njaa. Kwa nini uwasaidie maskini wakati wa kufunga tu, alafu baada ya kufunga usisaidie maskini? Mimi ninachoelewa, hizi funga zinakuja kwa ajili ya kutukumbusha namna ambavyo tunatakiwa kuishi maisha mazuri kama Wakristo. Manake baada ya kufunga, endeleza yale uliyokuwa unayaishi wakati wa kufunga kwako, kuwasaidia wahitaji, kukaa kwenye ibada muda mwingi, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Usifanye kwa sababu unafunga. Hii ndo kujilisha upepo. Ndo hivyo, tuna watu wengi sana wanakaa unyenyekevu sana kanisani. Ni rahisi sana kumkuta mama ananena kwa lugha reboko tabashakata kanisani, alafu akitoka nje unashangaa wanagombania, wanagombana namna kuzitoa gari zao kwenye parking, wamebanana mahali, kila mmoja hataki kumpisha mwenzie apite. Na wametoka walikuwa wananena kwa lugha na kulia. Yapo unyenyekevu kanisani, unanena kwa lugha, unyenyekevu mwingi sana. Ukitoka nje tu ya kanisa unyenyekevu umeisha. Wewe unafanya masiara. Unafanya masiara. Mungu wetu ni Mungu wa Kwaresma, ni Mungu wa wakati wote. Mungu tunayemwabudu wakati wa Kwaresma kwa unyenyekevu wa hali ya juu, ndio huyo huyo Mungu tumwabudu siku zote. Unyenyekevu ule ule tutembee nao. Unyenyekevu wa kunyenyekea wakati wa Kwaresma tu, hii ni sawasawa na kusujudu, lakini moyoni umesimama. Kwa sababu Mungu anajua hii umefanya kwa ajili ya Kwaresma. Baada ya Kwaresma utarudia mambo yako, utarudia matapishi ya nini? Pondeka moyo. Mfungo wako uwe ni alama ya kukukumbusha namna unavyotakiwa kuishi siku zote. Mfungo wako usiwe sehemu tu ya kuingia unachumpa kiaina afu unatoka unaendelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako acha kujidanganya. Mwambie acha kushinda njaa. Kama mfungo wako ni wa aina hiyo, mwanangu, kula tu usije ukapata madonda ya tumbo. Mwambie usije ukapata madonda ya tumbo katufia bure. Amnaga funga kinafiki. Mungu hataki funga kinafiki ambayo unafanya wema wakati wa kufunga tu, alafu baada ya kufungua unaendelea na maisha yako. Kuna waganga sasa hivi wamefunga. Kuna wachawi hawarogi sasa hivi wako kwenye mfungo. Alafu mfungo ukiisha wanaanza kuzitafuta tunguli zao. Manake kama ulifunga kuagua, wewe mganga ukaacha kushika tunguli ukaamua kufunga, manake unanithibitishia kwamba kuganga kwako kwa uganga unaofanya wa matunguli ni dhambi, na unajua ni dhambi. Okay, kama ni dhambi, kwa nini ujitese kwa kufunga alafu baadaye uje ufungue tena urudie matunguli? Sijui kama watu wanadaka. Ngoja nikusaidie. Unajua kufunga, sikiliza, kufunga ukawa mwaminifu sana wakati wa kufunga kwako, alafu baada ya kufungulia ukarudia madhambi ya zamani, ukarudia maisha yako ya zamani. Ulikuwa unasaidia sana watu wakati wa kufunga kwako, baada ya kufungulia ukaanza kuishi kwa kuwaonea watu na kuwanyanyasa. Huna tofauti na mtoto aliyemaliza kuoga kwenye maji safi, alafu amepakwa na mafuta, baada ya hapo anaenda kuruka samasoti kwenye mchanga. Kweli si kweli? Ndivyo watu wako hivyo. Unaoga vizuri, alafu unaenda kurudi kwenye samasoti, unaenda kuruka samasoti kwenye mchanga. Siku hiyo hiyo ya kufungulia, kuna maeneo yatajaa wateja. Hao watu ndio walikuwa wanafunga. Walifunga, walishinda njaa. Mwambie jirani yako acha kujitesa, kula tu usije ukafa kwa madonda ya nini? Ya tumbo. Mungu hanaga unafiki wa aina hiyo, na Mungu hataki watu wanafiki. Uoge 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 afu rudi kwenye mchanga tena ukaruke samasoti. Umemgeuza Mungu kuwa shemeji yako. Unyenyekevu wa kweli haunyenyekei kinafiki, unanyenyekea na unyenyekevu wako unakuwa ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mimi nimekanyaga kebo kwa watu wote waliofunga. Sasa wewe utawajua wewe, maana waliofunga ni wengi. Hawajafunga Wakristo. Lakini kama kweli una uhakika unafunga kwa ajili ya Mungu, huwezi kufunga alafu siku ya kufungulia urudi tena. Uoge vizuri alafu ujitupe kwenye matope ya mchanga. Wewe utakuwa na wazimu kama wenye wazimu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Point ya pili, sifa Sifa ya pili ya mtu mwenye moyo uliopondeka ni mwenye kuchunguza mwenendo wake kwanza kabla ya kuchunguza mienendo ya wengine. Mwenye kuchunguza mwenendo wake kwanza kabla hajachunguza mienendo ya wengine. Utaangalia Luka sura ya 6 mstari wa 41 hadi mstari wa 42. Mtu yeyote mwenye moyo uliopondeka ni anakuaga na hulka ya kujichunguza yeye, anafanya self evaluation, anajikagua yeye. Wakristo wengi huwa hatujikagui, huwa hatujifuatilii. Nilikwambia tabia ya mtu ni kama harufu. Ukiwa na harufu mbaya wewe unaizoea, huisikii, ila wengine wataisikia. Jifunze kujifuatilia, jinuse, jiangalie tabia yako. Je, uko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na kundi kubwa la wachungaji wanaowahukumu wachungaji wenzao, watumishi wanaojiona wao bora kuliko watumishi wengine, madhehebu yanayojiona yenyewe yako sawa kuliko madhehebu mengine, waumini wanaojiona wa kanisa fulani, wanaosali kwa fulani ni bora kuliko wa kanisa jingine. Hiki ni kiburi. Ukishaanza kujiona wewe peke yako ndio unastahili, moyo wa kupondeka kwako umeondoka, ni kiburi kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi leo wanahukumiana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja yeye anajiona ni safi kuliko mwenzie. Jamani, tumeshindwa kuonyana, tumeshindwa kupigiana simu tukashauriana kwa kustiriana kwa hekima, mpaka tuanze kutangazana. Mtu anasimama kwenye podium, anasimama kwenye madhabahu, anaanza kuhubiri kanisa jingine. Hubiri watu waende mbinguni. Uoga watu umewajaa. Anaanza kuhubiri mchungaji mwingine, anamhukumu mchungaji mwingine, anahubiri kanisa jingine. Hiki ni kiburi ambacho kimelivamia kanisa duniani kote. Kila mmoja anajiona yeye ndio mwenye haki, anajiona yeye ni msafi. Lakini Yesu alituachia agizo, anasema na kila mmoja amuone mwenzie kuwa yuanafaa kuliko yeye. Lakini Yesu alitufundisha unyenyekevu. Kabla ya kuendea msalaba aliwaosha mitume miguu yao. Petro akakataa, akasema, Bwana, mimi hautaniosha miguu. Akamwambia, nisipokuosha basi sijakamilisha kinachotakiwa. Na akasema, na yoyote anayetaka kuwa mkubwa kuliko wengine na awe mtumishi wa wengine. Manake mtu yoyote ambaye anataka kuinuliwa na Bwana awe tayari kuwatumikia wengine. Na ndio maana kuna watu hapa ni watu wazima, wewe ukiwa umelala wanakuombea, wanaomba. Manake wamekubali wao kutumikishwa kwa ajili ya Bwana, wamekubali wao kunyenyekea na kujishusha kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu hawa siku wakiinuliwa usianze kuwanyoshea mikono, kwa sababu unyenyekevu na kupondeka moyo ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuhukumiana, kuona kwamba wewe ni bora kuliko mwenzio na nini, utasoma kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 41 mpaka 42. Anasema kiondoe kwanza, ondoa boriti kwenye jicho lako kabla hujakiangalia kibanzi kilicho ndani ya jicho la jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, namba tatu, sifa ya mtu ambaye ana moyo uliopondeka. Sifa ya tatu ni mwombezi wa wengine, ni intercessor, ni mtu wa kuintercede. Ukiona mtu hawezi kumwombea mwingine, anafurahia wenzao kuona wanaanguka, huyo bado hajapondeka. Mkristo yoyote ambaye moyo wake umepondeka, akisikia Mkristo mwenzie amerudi nyuma, akisikia kuna mtu ameanguka katika dhambi, hatomhukumu, atapiga magoti kumwombea. Ndivyo ilivyo. Hayafundishwi leo makanisani. Mungu atusaidie. Kanisa limepoteza unyenyekevu. Unapoona kanisa jingine limerudi nyuma, mnainuka na kuliombea, kwa sababu Yesu anauliza, sisi kama makanisa ni mwili mmoja tunaokamilisha mwili wa Kristo. Akasema kama kidole Kinaweza kuumia katika mwili wa mtu mmoja, machozi yatatoka ingawa macho hayajaguswa. Mdomo utafunguka ui ingawa mdomo haujaguswa. Miguu inaweza ikalukaluka kwa sababu ya kile kidole. Kwa nini? Mwili wote una ushirikiano. Lakini kwa nini mwili huu wa Kristo ambalo ndio kanisa, kwa nini leo mwenzio anapata shida hauumii, ila unashangilia na kufurahi? Manake ukiona unafurahia mwenzio kuanguka, nataka nikwambie wewe hujafanyika kuwa mwili wa Kristo, wewe uko nje, ndio maana unashangilia. Kama uko ndani ya ule mwili, automatically utasikia mzigo wa kumwombea. Haleluya. Ukisoma vizuri haya mafundisho ninayokupa ndio utaelewa kwa nini watu wengi, maandiko yanasema kwenda mbinguni, njia kwenda mbinguni ni nyembamba. Manake sio wengi watakaoingia. Manake ukichunguza tu hapa hata wewe unaanza kujiona kweli. Hem, jiulize, walipokosea ndugu zako, walipokosea Wakristo wenzio, kwa nini uliweza kuwa mwepesi kuwaongelea? Haukuwa mwepesi wa kusema Mungu ninaomba umrehemu fulani, naomba umsaidie fulani. Ili kugharimu nini kumwombea rehema tu hata kwa dakika moja, ukatumia dakika 15 kumsema kwa sababu ya anguko lake? Kwa nini midomo ya Wakristo imekuwa miepesi kuwasema Wakristo wenzao walioanguka katika dhambi, waliorudi nyuma, kuliko kuwaombea? Nataka nikwambie kuna faida kubwa kumwombea mtu kwa dakika 5 au dakika 2 kuliko kumsema kwa nusu saa. Hatuwaombei. Kwa nini? Kiburi. Unajiona mbingu ni ya baba yako peke yako, wewe na yeye. Yaani wewe mbingu ni ya familia yenu, ya kabila lenu, ni ya kanisa lenu. Yaani unajua Yesu ni wa kwenu, wengine hawatakiwi kuingia mbinguni. Tuna viburi. Mungu atusaidie kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu unatamani sana aibu ya mwenzio, unatamani sana anguko la mtu mwingine, ndio maana kuna mahali ukimuinulia Mungu mikono kuomba hakujibu. Kwa nini? Umejaa roho ya hivi, korosho, kinyongo, contentment imekaa kifuani mwako. Unahisi wewe tu ndio unatakiwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu umeondoka makanisani. Viburi vimeinuka. Watu wakisimama kuhubiri, anataka ahubiri ili watu wamuone kwamba yeye anamfunika fulani, anafunika mhubiri fulani. Siku hizi wanafunikana. Na waumini nao wanatuchonganisha, wanasema kati ya mtumishi fulani na fulani nani zaidi? Na sisi tunaingia kwenye huo mtego, tunajikuta tunaweka beef. Unaweza, yani nawaambiaga waumini wangu, jamani, kimbia. Unawezaje kukaa kwenye kanisa la mchungaji ana beef na kanisa jingine? Na we upo kweli kabisa, unajua kabisa huyu moyo wake haujapondeka, na bado okay, muombee basi, ukishindwa kimbia. Tafuta mahali ambapo unajua hawana mapambano na mashindano. Adui yetu ni shetani, sio ndugu zetu, sio Wakristo wenzetu. Uko wapi upendo? Hatuombeani, tunasemana sana. Nikakwambia kanisa leo limekaa kwenye kiti cha hukumu. Kanisa lina hukumu wengine badala ya kanisa kuwaombea. Kanisa ni mwombezi. A church it is for intercession, ni kwa ajili ya maombezi, sio kwa ajili ya kuhukumu. Lakini leo ni rahisi sana sisi kwa sisi tukasemana, na wakati mwingine tunasemana kwa maneno ya kuambiwa. Hauna uhakika. Unawezaje mwanamke una aibu, mwanaume una aibu, kwa maneno umeyasikia, hujapata proof, unayachukua unayapeleka mahali. Ai. Na unachekelea kabisa. Kuna watu wengi sana walikimbilia kanisani wakidhani kuna amani, wakakuta kanisani ndo pazito kuliko ulayani. Kwa nini? Upendo upo wa kinafiki. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwombezi wa kuombea wengine. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 18. Yakobo 5:16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Narudia, Yakobo 5 mstari wa 16.
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kwa hiyo tunaagizwa kuombeana sisi kwa sisi. Lakini kwenye kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 17 mpaka 18. Waefeso 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Rabakatabashakata. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 18, anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18 ambao ndo lengo, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kuwaombea watu unaosali nao kanisani, kumwombea mchungaji wako, kuwaombea praise and worship, kuwaombea wazee wa kanisa ni baraka kwako na inakubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, pointi ya tano. Sifa ya tano ya mtu mwenye moyo uliopondeka, andika: humtegemea Mungu kuliko akili yake na nguvu yake. Anakuwa mwenye kumtegemea Mungu kuliko akili yake na nguvu yake. Sifa ya huyu mtu ni kumtegemea Mungu kuliko akili yake na nguvu yake. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Hapa tunaangalia namna ambavyo Mungu anaagiza kwamba ili uweze kuwa na moyo uliopondeka unatakiwa kumtegemea Mungu. Kuna watu mnategemea akili zenu, ndio maana mkifanikiwa mnasifu akili zenu. Anasema katika kitabu cha Mithali 3:5 mpaka 6, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Katika njia zako zote umkiri yeye. Kuna watu mnajisifia kwa akili zenu kwa sababu mmesoma sana. Kuna watu mnajisifia kwa sababu mna nguvu nyingi. Kuna watu mnajisifia kwa sababu mna bidii. Kwa hiyo unahisi unafanikiwa kwa sababu ya bidii, na kuna wengine mnajisifia kwa sababu ya connection. Unajuana na fulani, unajuana na fulani. Maandiko yanatuonya katika njia zako zote, katika mafanikio yako, katika kila jambo la baraka kwenye maisha yako, mkiri yeye, mkiri Mungu, na ndipo atafanikisha njia zako. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuja kuja kanisani vile anavyojisikia, hapo unaweza ukaanza kuona dalili ya huyu mtu ni namna gani Mungu wake amemfanya kuwa wa kwanza au wa mwisho. Usipomfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako, kuna ugumu unaweza ukapitia. Pointi ya 6. Tunaenda pointi ya ngapi? Ya 5. Ya 5. Basi nimechanganya pointi ya 5, ya 4 nilisoma ya 5. Haya, pointi ya 5 tutaishia hapo, kesho tutamalizia pointi zingine. Pointi ya 5 ni mwenye kusamehe na kuwahurumia wengine. Mtu yoyote aliyepondeka, aliyepondwa na Bwana, anakuwa ni mwenye huruma, anakuwa mwenye kusamehe. Unapoikosa huruma kwa mtu yoyote anayejiita ameokoka, anza kuweka alama ya kuuliza kwa habari ya moyo wake kupondeka. Mtu yoyote ambaye moyo wake umepondwa vya kutosha, anakuwa ni mwenye kuwahurumia watu wanaopita mahali pagumu, anakuwa ni mwepesi wa kusamehe, haijalishi amefanyiwa nini. Fuatilia, ukiona mtu hawezi kusamehe kwa sababu alikosewa jambo fulani, huyu mtu ana shida. Lakini kusamehe sio ombi, ni amri na ni agizo la Mungu. Hautasamehe, hautasamehewa. Na kuna wengi wenu mnachagua makosa ya kuwasamehe watu kwamba kwa hili over my dead body. Anaapa kabisa mpaka kwa Kiingereza, over my dead body I shall never forgive him or her. Oh, rabatapashakata. Yesu anasulubiwa msalabani, anakata roho, wanamuua, anasema Bwana wasamehe maana hawajui walitendalo. Stefano anapigwa mawe, anakata roho, anasema Bwana wasamehe maana hawajui walitendalo. Wewe, kuna mtu alichukua masufuria yako hajarudisha.
Unatangaza kabisa, yani mimi na vita ya masufuria. Yaani kila nikimwazimaga masufuria mtu mimi harudishi. Vita ya mabakuli. Kuna mtu ulimpa chanuo tu, unasema mimi sitakusamehe kabisa. Alafu nataka kuiona mbingu. Mbingu ipi? Mbingu ya huyu Mungu ninayemjua mimi. Haleluya. Mwambie jirani yako acha ushamba. Anza moyo wa kusamehe. Haleluya. Kwa hiyo mtu yote mwenye kusamehe ni lazima awe amepondwa. Na sikufichi, kusamehe ni lazima uwe umepondeka. Kama haujapondeka unaweza ukatamka hapa nimesamehe. Siku ukikutana na huyo mtu uliyemtangazia msamaha, uchungu unarudi tena. Na wakati mwingine kuna mwingine unaweza ukasema nimemsamehe, lakini unatamani sana yeye wewe ufanikiwe ili yeye akuone. Maana unataka kumpambia. Hapana, ukimsamehe mtu tamani kuona huyo mtu anafanikiwa wakati mwingine zaidi yako. Ndio tutaamini kweli umesamehe. Kabisa. Aliyekufanyia jana ubaya, jifunze kusamehe. Na wakati mwingine ninawafundishaga nyinyi mara nyingi, na wale wa online leo kamata hii. Kuna watu mnasubiri kusamehe mtu mpaka akufate kukuomba msamaha. Jifunze kusamehe kabla mtu hajakurudia, kwa sababu unaposamehe hausamehe kwa faida ya unayemsamehe, unasamehe kwa faida yako. Wale ambao ni wepesi wa kusamehe wana maisha marefu sana, niamini mimi. Sijui kama watu wanadaka hii. Mtu yoyote anayesamehe anasamehe kwa faida yake mwenyewe. Na nitafutie mtu yoyote ambaye anaishi kwa furaha na amani muda wote. Kitu kinachoitwa contentment kwa kifuani kwake hakipo. Hana kinyongo. Mtu yoyote anayeishi kwa maisha ya kusamehe ana maisha marefu kuliko mtu mwenye visasi, kuliko mtu mwenye vinyongo. Yapo maradhi ya watu ambao hawasamehe. Kwa mfano depression. Tunajua sasa hivi kwa sababu ya mavyakula haya kuna kisukari, kuna pressure zinaingia, lakini mara nyingi magonjwa haya yanatokana na mtu kutokusamehe. Unabeba sana moyoni mpaka inafika kipindi una lose. Ndio maana huwa tunawaambia jifunzeni kuomba kwa sauti, nena kwa lugha. Ukiwa umejaa uchungu, umeshindwa kuongea, moyo unasikia mgandamizo kifuani, njoo madhabahuni, omba, nena kwa lugha, lia riboboshika rabaya rimamashika ribrigadabaguze riboboshikekekeke. Unafungua kifua, unafungua kifua, unafungua kifua, unatangaza msamaha. Ni kwa faida yako. Kusamehe sio kwa faida ya unayemsamehe. Forgiveness it is for your own benefit. Kitabu kile cha Petro wa kwanza. Kumbuka pointi tunayoiangalia hapa, anakuwa ni mwenye nini? Mwenye moyo, mwenye kusamehe na mwenye kuhurumia wengine. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Petro wa kwanza rabakata bashakata. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 anasema, neno la mwisho ni hili, mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, wenye kuhurumiana. Mimi namaliza. Tukikutana mbinguni sina deni. Amen. Amen. Siwezi kukufanya tupokea wakati moyo wako umejaa kinyongo. Unapokea nini wakati usamei? Marko 11:25. Na wamekuwekea mpaka faida, nitakusomea mpaka mstari wa 26. Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Hivi unajua usiposamehe unazuia mwenyewe maombi yako. Unafikiri kwa nini kuna watu wanaomba sana na bado vita imewang'ang'ania? Contentment, kinyongo. Jifunze kusamehe uone kama hautapumua kwa raha, hautauona mkono wa Bwana.
Kwa sababu kadri unavyoendelea kujipigania wewe, Mungu anakaa pembeni. Unapomwacha Mungu apigane yeye, wewe unatulizwa, unakaa kwenye amani. Kwa anasema katika Marko 11:25 mpaka 26, anasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hizi ni pointi 5 nilizokupa za mtu mwenye moyo uliopondeka. Nazirudia sasa kwa haraka haraka. Nimesema namba 1 ni mnyenyekevu, namba 2 ni mwenye kujichunguza mwenendo wake kwanza kabla ya wengine, namba 2 ni mwombezi, anawaombea wengine, namba tatu ni mwombezi, sorry. Namba 4 humtegemea Mungu kuliko akili yake na nguvu yake. Namba 5 ni mwenye kusamehe na kuwahurumia wengine. Anza kujichunguza, je, haya unayo? Huo ndio moyo wa unyenyekevu. Libarikiwe jina la Bwana.